Karibu tena mtazamaji, tumeingia kwenye awamu ya pili ya West TV Staftahi. Tunaangazia hali ya taifa. Tunaye mgeni studioni na leo tutakuwa tunazungumza kuhusiana na swala tu la maswala 1 2 3 kuhusiana na taifa jinsi linavyoendelea, maswala ya mswada wa fedha mwaka 2024 ambao ulitupiliwa mbali, ambao uko katika ile harakati ya kuweza kuona kwamba kikamilifu unatupiliwa mbali, na kuangazia maswala 1 2 3 na vile vile kuzungumza kuhusu, alizungumza wiki iliyopita siku ya Alhamisi Rais William Ruto akasema kwamba taifa litaweza kujikakamua na kuona kwamba linaweza kutumia rasilimali zake kwa uwezo wake kwa kupunguza bajeti hapa na pale, lakini bado kuna maswali ambayo Wakenya wanaibua kuhusiana na swala zima. Kwa hivyo moja kwa moja tunaye mgeni, kwanza tumfahamu ni nani, kutoka wapi, alafu tuingie moja kwa moja kwenye mazungumzo ya siku ya leo. Karibu.
Asante sana Winnie. Kwa majina Julius Masinde, mkazi wa kaunti ya Bungoma, mfanya biashara, mwanasiasa, tuongeze gani? Millennial. Siku hizi ni generational wars.
Ehe, siku hizi ni wapi ni wapi na ni wapi eh?
Ni wapi huko?
Sasa wewe ni wa millennial eh?
Yes.
Sawia na mimi hapa nashukuru. Japo sisi pia wanasema karibu tuingie kwa Gen Z, lakini sidhani kama ni ukweli. Tunashukuru manake tukizungumza kuhusu hilo, siku za hivi karibuni tumekuwa tunazungumza sana kuhusiana na Gen Z kwa sababu walikuja wakawa wamekuja na uzito fulani, wakakuja kwamba tumewahisi kwa kipindi cha wiki tatu zimepita nyuma kwa sababu ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024, mswada ambao Rais William Ruto anasema kwamba aliweza kuwasikiza na akaweza kuona kwamba akakosa kuutia sahihi na akaweza kusema kwamba ufutiliwe mbali kabisa. Lakini bado kumekuwa na kule kufuatilia, hawajaweza kutulia, manake tulitarajia kwamba pengine kama rais angejitokeza aweze kuzungumza kuhusu mswada huo wa fedha mwaka 2024, wangeweza kutulia, wangoje kuona ni hatua gani itachukuliwa, lakini bado wamekuwa wanasisitiza. Bado tumesikia wakizungumza kuhusu maandamano, tumesikia wakizungumza kuhusu masuala ya kutaka masuala fulani yaweze kufanyika katika taifa. Wiki iliyopita rais alizungumza akasema kwamba taifa lina upungufu wa fedha za kuweza kufadhili miradi ya maendeleo, na akasema kwamba kuna vile mambo yataweza kuwekwa katika laini ili taifa liweze kusonga mbele kama taifa. Manake japo kwamba ule mswada umetupiliwa mbali, taifa halikwami, bado linaendelea. Wakenya wameuliza kwamba kuna kitu ambacho alikuwa amekizungumzia na ilikuwa imezungumziwa na viongozi serikalini. Kwanza kulikuwa na swala la nyongeza ya mishahara ilikuwepo na ilikuja immediately baada ya maandamano, na watu wakajitokeza, hao hao ma Gen Z na millennials pia nyinyi mko pale, japo kwamba umesema kwamba wewe ni millennial, pia wamekuwa pale kwa kusupport vijana.
Ndiyo.
Wakati tu wamezungumza kuhusu mswada wa fedha, likajitokeza swala la nyongeza ya mishahara, japo lilikuwa limefanyika, limekuwa gazetted last year, kwa hivyo ilikuwa ni kutekelezwa mwaka huu. Tena wakawa tena wamekuwa kwamba wameliingilia hilo swala. Na siku ya Alhamisi alipozungumza Rais William Ruto kuhusu masuala ya kupunguza bajeti katika afisi ya First Lady, ya afisi ya mke wa naibu rais, afisi ya mke wa mkuu wa mawaziri, pia wamezungumza kwamba tayari kulikuwa na mgao ulikuwa umeshatengewa zile afisi, kwani unaenda wapi? Kwa hivyo tuanzie hapo hapo.
Jambo la kwanza, mgao uliokuwa umegawiwa wake wa viongozi wakuu katika nchi ambao pengine wana miradi wanayo endesha zile ambazo tunaita SCR programs, yani mipango ya kusaidia vitengo fulani katika jamii, katika ni mostly huwa ni charity, sio mambo ya kuleta faida au vile vile kupeleka huduma, lakini vile sana sana huwa ni ile charity work ambayo inafanywa. Tutamkumbuka sana former First Lady Margaret Kenyatta kwa ile kampeni ya Beyond Zero ambayo nafikiri ilikuwa inachukua mamilioni ya pesa, ingawa kwa kiwango kikubwa ile kampeni yake iliweza kufadhiliwa na wafadhili vikundi mbalimbali katika jamii, kampuni za kibinafsi na vile vile za kimataifa. Kwa hivyo ile operation ambayo inaendeshwa na hawa spouses wa viongozi wakuu zilikuwa zimetengewa pesa kiasi fulani katika mgao wa bajeti ulioanza tarehe 1 Julai. Lakini kwa sababu ile finance bill ya mwaka 2024 iliweza kuondolewa, basi zile allocations hazitakuwepo.
Na rais katangaza rasmi kwamba ofisi zile hata kama zitakuwepo, zitakuwepo kwa majina na pia itategemea wahisani kuweza kuendesha shughuli ambazo zinaendeshwa na wale First Lady pamoja na mke wa naibu wa rais na mke wa waziri mkuu. Mambo haya yamesababishwa na ile tunasema pressure ambayo imeletwa na wananchi wa Kenya. Licha ya kuwa tunawaita ni Gen Z au ni millennials, lakini la muhimu sana, hao ndio kiwango kikubwa cha wananchi wa taifa la Kenya. Hilo ndilo jambo ambalo hatufai kusahau kwa sekunde moja, kwa sababu wakati tunaongelea uongozi wa kesho ama wakati tunaongelea Kenya ya kesho, hatuwezi ongelea Kenya ya kesho bila kuwakumbuka watoto wetu, kukumbuka vijana wa sasa na wale ambao wako katika ile gap, katika ile bridge ya kutoka ujana kuelekea katika next stage ya maisha. Kwa hivyo wale ndio wengi zaidi katika taifa la Kenya. Watu walio na zaidi ya miaka 50 katika taifa la Kenya ni wachache mno, pengine ni asilimia isiyozidi asilimia 20. Kwa hivyo wale ambao wanawasilisha malalamishi yao ndio wamiliki halisi wa taifa la Kenya. Rais ameweza kusikiza malalamishi yaliyotolewa na generation hii ambazo zinaendelea kuchukua nafasi yao rasmi katika taifa la Kenya, kwa sababu amegundua ya kwamba hao ndio wengi. Ikiwa ya kwamba imelazimishwa ya kwamba sasa tumechoka na uongozi mzee, uongozi wa zamani ambao umeshindwa kuzingatia matakwa ya karne ya 21 ya watu ambao wana uhusiano mkubwa na karne ya 21, basi viongozi wale au wananchi wale wameamua kuchukua hatua wenyewe kibinafsi. Na ikiwa viongozi hawawezi kutilia maanani yale ambayo generation hii inataka, basi wako katika mahali pabaya, kwa sababu wanasema wengi wape, the majority must have their way. Even if the minority have their say, the majority must have their way. The majority in this country are the young people. They must have their way. What they need is guidance, what they need is mentorship, what they need is direction. Na mahali imefika, Mheshimiwa Rais nafikiri amegundua hilo, na hakuna vile anaweza endesha taifa hili pasipo kuweko na kuzingatia matakwa ya moja kwa moja wa wananchi wa karne ya 21 ambayo ni hao millennials na Gen Z. Na kufikia hapo ndio unaona, kwa sababu wale ambao wanamiliki 70% ya nafasi za kazi zilizoko Kenya kwa wakati huu ni watu waliozidi miaka 50. Je, wale ambao wanatarajia kujenga taifa miaka 20 ijayo wako wapi? Hayo ndio maswali ambayo kwa kiwango kikubwa, na nafikiri Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Rais wa sasa William Ruto alipokuwa makamu wa rais walisema kwa wakati mwingi sana ya kwamba ukosefu wa ajira katika taifa la Kenya is a timing bomb. Wakati wa lile bomu kulipuka umefika. Saizi tunatumia zile antidotes kuweza kuitegua huku na huku, lakini ukweli wa mambo ni kwamba pasipo kuweko na mbinu ya kutengeneza nafasi za kazi, vijana hawa ambao hawana ajira watazidi kuiwekea pressure serikali ya Mheshimiwa William Ruto, ikiwa ni kwa miaka 2, ikiwa ni kwa miaka 3, ikiwa ni kwa miaka 5, ikiwa ni kwa miaka 7 ambayo maximum au 8 ambayo maximum Mheshimiwa William Ruto atakuwa rais. Asipochunga, kusipo kuweko na mbinu ya kuweza kutengeneza ajira kwa sababu ya millennials na Generation Z, hakuna siku ambapo utawala utakuwa na amani tena. Ni wakati wa mabadiliko.
Naam. Ukizungumza kuhusu hilo, nimemsikia jana mbunge Innocent Mugabe akizungumza kuhusu suala la ajira.
Ndio.
Manake umesema kwamba kitu kinawakera sana wale vijana wa Gen Z na sehemu ya vijana wa millennials, manake pia kuna wao ambao wamesoma wamechukua muda mrefu bila ajira.
Ndio.
Ni suala la ukosefu wa ajira ndio linachangia gharama ya maisha kupanda. Na anytime nakumbuka tukiwa na wewe kwenye kikao kilichopita hapa hapa, Ulizungumza kuhusu wao kama vijana kujaribu kujitengenezea ajira na bado serikali inataka kuingiza mkono kule.
Ndio.
Kwa hivyo kikubwa kinachowasukuma ni ukosefu wa ajira, alafu anajikuta kwamba gharama ya maisha pia imewazidi.
Imewazidi, ndio.
Na kusema kwamba kumekuwepo na tangazo kwamba kuna nafasi za ajira kwa wafanyikazi kutoka taifa la Kenya wakafanya kazi katika mataifa ya Kiarabu, na ni kazi za nyumba. Kwa hivyo mbunge Mugabe alikuwa anasema kwamba ni dharau kubwa na aibu kuona kwamba kuna tangazo.
Serikali, ndio. Serikali inatangaza kuwepo kwa nafasi nafikiri 5,000 kama sijakosea ya kazi katika mataifa za Uarabuni ya watu kwenda kufanya kazi za malezi. Watu ambao wamehitimu, vijana waliohitimu wana shahada pamoja na diploma na mengine, kisha unawaambia kwamba nafasi ambayo serikali ya Kenya imeweza kuwatangazia, kuweza kuwaandalia, kuweza kufanya zile kwa sababu tunatarajia katika zile ziara za rais kuna mazungumzo ambayo anafanya ya kwamba ziara za rais anapokuwa katika mataifa za nchi za kigeni ni kwamba amezungumzia jinsi gani vijana wa Kenya waliosoma walio na shahada wataenda kuwafanyia Waarabu ambao wengi wao hawana zile stakabadhi walio nao wale vijana, hawajahitimu kuwaliko wale vijana ambao wanatengenezewa nafasi za ajira, waende kuwafanyia kazi za nyumbani. Nafikiri pale ni ukosefu wa heshima wa hali ya juu kwa serikali ya taifa la Kenya. Serikali ya taifa la Kenya ina jukumu na ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais William Ruto, sisi ambao tulikuwa tunamuunga katika chama cha UDA na bado tunamuunga mkono. Sio kwamba tumeondoa uungaji mkono wetu kwa Rais William Ruto, lakini mahali palipo na makosa mpaka tuseme ya kwamba kuna makosa. Ahadi ya Mheshimiwa William Ruto ni kwamba yeye anaenda kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana. Ahadi yake kuu ni kwamba serikali ya mwaka 2022 27 ni serikali ya mama mboga, ni serikali ya bodaboda, ni serikali ya vijana. Katika baraza lake la mawaziri, Mheshimiwa William Ruto, ni vijana wangapi walioko katika baraza lake la mawaziri? Chama hiki cha UDA kina vijana waliohitimu, walio na tajriba, walio na uwezo wa kuweza kumsaidia Rais William Ruto kuweza kufanya kazi kuliko wale wazee wengine ambao amewateua kama mawaziri na wanazembea, wanamfanya kiwango cha kwamba anataka kudhalilishwa na Wakenya. Yeye alikuwa ametuahidi ya kwamba ni wakati wake, yeye na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ni wakati wake kufanya ile inaitwa mentorship. Mentorship hauwezi fanya kwa mzee, huwezi fanya kwa mtu ambaye amekuzidi umri. You cannot be a mentor to your father. Your father can only be a mentor to you. Your mother can only be a mentor to you. You cannot be a mentor to your mother. The president cannot be a mentor to, for heaven's sake, to Mheshimiwa waziri wa elimu aitwa nani?
Ezekiel Machogu.
To Mheshimiwa Ezekiel Machogu. It cannot happen. Mheshimiwa William Ruto, you cannot be a mentor to Mheshimiwa Ezekiel Machogu. You cannot be a mentor to people who are over and above 20 years above the age you have. It cannot be. You are supposed to mentor young people. At least in your cabinet, there should have been the minimum, the bare minimum of what the constitution says. And I heard yesterday vijana ambao walikuwa wanahojiwa katika kituo kimoja cha habari nchini wakisema ya kwamba kile ambacho kama vijana wa taifa la Kenya tunapigania ni kwamba let the constitutional organs work as they are expected to work. The Constitution of the Republic of Kenya requires that every appointment in this country, a third of it must go to youth and women. Mr. President, are you fulfilling what the Constitution says? That is where the conversation should begin. That in every appointment the president makes, for the young people of this nation to be involved, to feel part and parcel of his governance, to assist in growing the economy of this nation, the president must ensure that 30% of all his appointment, of all the tenders, of all are going to youth and to women as stipulated in the Constitution. He has not done that so far. We are asking him as the President of the Republic that it is his time to fulfill what the Constitution says. The time to reward political friends is up. If the president chooses to reward political friends over competency, then we are going to have a problem as a country.
Nini kinafaa kufanyika basi? Maanake pia umezungumza kuhusu ile asilimia ambayo vijana wanafaa kupewa katika uongozi, na naamini kwamba si katika serikali kuu peke yake, inafaa kuja hadi katika serikali za kaunti.
La hasha, hadi katika serikali za kaunti. Hiyo ni sheria ya nchi.
Maanake kumekuwa na malalamishi pia.
Ndio, kumekuwa na malalamishi haswa katika kaunti ya Bungoma ya kwamba hakuna uwakilishaji wa vijana katika uongozi wa serikali ya Gavana Lusaka, ambayo ni ukweli, na mambo haya yamekuwa katika vyombo vyetu vya habari kwa muda mrefu, na ni funzo kwa viongozi wote ya kwamba hakuna wakati mwingine katika historia ya Kenya ambapo vijana au akina mama watasahaulika nyuma katika mipango na miradi ya serikali.
Naam, kuna baadhi ya viongozi ambao wanasisitiza kwamba ingelikuwa ni bora kama Rais William Ruto angepunguza idadi ya mawaziri katika baraza lake la mawaziri. Na nakumbuka akizungumza siku ya Alhamisi pia alikuwa anazungumza kuhusu mambo ya reshuffle na kuona kwamba baadhi ya wizara na ya idara fulani zitaweza kuchukuliwa na kuwekwa sehemu fulani ili iweze kufanya kazi kwa pamoja na kupunguza mambo mengi ambayo yamekuwepo ambayo pengine yamekuwa ni mzigo kwa taifa. Sijui kama pia inaweza kuwa njia moja ya suluhu kwamba ipunguzwe wizara fulani na idara fulani ama wapunguzwe mawaziri.
Mahali tulipo kulingana na mimi, suluhisho sio kupunguzwa kwa baraza la mawaziri. Wale waliokaa chini na kutunga sheria au katiba ya taifa la Kenya waliona ya kwamba administration yoyote itakayokuja hapo mbeleni itakuwa na nafasi nzuri ya kuwafanyia Wakenya kazi ikiwa serikali hiyo itakuwa na kati ya mawaziri 15 na 22. Mheshimiwa William Ruto ikiwa hajikiuka idadi iliyowekwa kikatiba, kwangu mimi sioni haja ya kupunguzwa kwa baraza la mawaziri. Kile ambacho kinahitajika kufanywa ni kuwekwa watu ambao wana ari na azma ya kuwafanyia kazi wananchi wa Kenya. Wale ambao wameshindwa kumsaidia rais kutimiza ahadi zake na kuhakikisha ya kwamba katiba ya Jamhuri ya Kenya inafanya kazi ilivyotarajiwa, ni wakati wao kuenda. Haijalishi ni nani, ni mpango upi aliyoleta katika chama cha UDA au katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Miezi 20 baadaye, baada ya kupewa nafasi ya kulitumikia taifa la Kenya, kama hawajaweza kufanya kazi kwa muda wa miezi 20, hata tuwape miaka 5 hawawezi fanya kazi. Sisi kama wanachama wa chama tawala cha UDA tuna azma ya kwamba Rais William Ruto apate kipindi cha pili katika utawala wake ya kuiongoza taifa la Kenya, na hatuwezi weza kufanikiwa ikiwa tuna watu wazembe ambao wamepewa kazi ya waziri ambao wanafanya serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto inaonekana ni kama serikali ambayo haifanyi kazi.
Kwa hivyo wewe unasema vipi? Kwa sababu tulivyoanza kusema kwa
Mabadiliko katika baraza la mawaziri are inevitable at the moment. There are people who must go. There are people who must go. We need competent people. It doesn't cost us anything if we do not agree with in principle with Dr. Fred Matiang'i, but if we need Dr. Fred Matiang'i to come back in the cabinet so that the cabinet of William Ruto performs, let him be brought back.
Naam, na hivyo hivyo pia kuna baadhi ya viongozi ambao wamezungumza kuhusu kando na yale mabadiliko ambayo unasema umesema kwamba ili zile wizara zifanye kazi waweke mtu ambaye ana tajriba katika wizara fulani ili kusaidia kuimarisha utendakazi na kuona kwamba serikali iliyoko mamlakani inafanya kazi kulingana na matarajio ya Wakenya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia wamesema kwamba kuna nafasi zingine ambazo pia hazina maana. Kwa mfano nilikuwa nasikia baadhi ya viongozi wakizungumza kuhusu nafasi ya mbunge wa kaunti, wawakilishi wa kina mama, kwamba haifanyi kazi yoyote. Na pia wakazungumza kwamba iwapo pia tunataka kazi ifanyike vizuri, kwa mfano kwa kusema kwamba ule mgao unaotengewa labda kufadhili masomo, wakati mwingine kwamba inakujia kwa ofisi ya mwakilishi wanawake, pengine kwa mbunge ama kwa nani, kusema kwamba kuwekwa mipango kwamba kama ni pesa ya kufadhili elimu, kuwekwa na channel ambayo zile pesa zinatoka moja kwa moja kwenye hazina na kufika katika masuala ya elimu.
Shule katika taasisi zinazo husika na mambo ya elimu. Kwa sababu gani pesa zile za basari kwa mfano zitoke katika serikali kuu zije katika eneo bunge, ziwekwe katika ofisi ya mbunge, kisha mbunge aseme wewe huku nipigia kura, fulani alinipigia kura, kwa hivyo mtoto wako kwa sababu wewe huku nipigia kura, mtoto wako ateseke.
It is very unfair in all aspects that we can tell a young person who does not know the political affiliation of the parent that he cannot get a bursary because he did not vote for the MP. The government should be able to channel those funds directly to the concerned institutions. Once an examination has been done, na tumejua ya kwamba wanafunzi 2,000 wameitwa katika vyuo vikuu, zile vyuo vikuu zipewe hela kulingana na wale wanafunzi ambao wameitwa katika vile vyuo vikuu. Ikiwa ni wanaenda kusomea taaluma ya udaktari kwa mfano, wapewe pesa zinazofadhili taaluma ya daktari kwa wanafunzi 500 ambao wameenda katika kile chuo kikuu. Ikiwa ni wale ambao wanaenda katika shule za upili kwa mfano, katika kaunti ya Bungoma tunajua ya kwamba tuna shule za upili kwa mfano 1500. Tunajua ya kwamba kwa hizi shule 1500, shule mbili ni shule za ngazi ya kitaifa ambazo karo yao ni pengine 55,000 ama 60,000. Na wanafunzi waliotoka katika kaunti ya Bungoma waliochaguliwa kuingia katika shule hizi za kitaifa ni wanafunzi 500. Zile hela zitolewe kule tukijua ya kwamba zinaenda kuwashughulikia wanafunzi 500 kutoka kaunti ya Bungoma walioenda katika shule hizo mbili za kitaifa zilizoko kaunti ya Bungoma. Vile vile, au ku avoid confusion, pesa hizi zitoke moja kwa moja. Tunajua katika taifa la Kenya tuna shule za kitaifa ngapi? 94 ongeza 18 zilizokuwepo ni karibu 120. Hizi shule zote ambazo ni za kitaifa zipewe funding moja kwa moja kutoka kule juu ziende katika zile shule. Hatuhitaji kupeleka basari katika constituency tena, tutoe katika constituency. Kwa mfano tutoe katika eneo bunge la Kanduyi turudishe katika shule ya Alliance iliyoko katika kaunti ya Kiambu, eneo bunge la Kikuyu. That is duplication of roles and duties.
Naam.
Pesa ziende katika Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu inajua ni wanafunzi wangapi wanaingia katika shule gani, wakati gani. Let funding be done directly to those institutions of learning.
Aha. Kuhusu basi swala la zile nafasi nyingine ambazo wanasema kwamba hazifai, hazimsaidii Mkenya, ziko pale kumuongezea Mkenya mzigo kando na mawaziri pengine.
Viti vya wawakilishi wa bunge katika kaunti vililetwa kwa sababu ya kuweza kutimiza azma ya thuluthi moja ya jinsia tofauti, ili kuhakikisha ya kwamba wanawake wana nafasi sawia katika uongozi. Sawa, majukumu yao ni yapi? Yale majukumu ambayo yanafanywa na mbunge wa eneo la Kanduyi ndi yale yanayofanywa na mbunge wa kike, isipokuwa zile pesa ambazo zimewekwa zinaitwa Affirmative Action Fund peke yake. Majukumu mengine yote na hata zile Affirmative Action Fund hazipewi mbunge direct, kuna ile taasisi ambayo inazishughulikia. Kwa hivyo yale majukumu ya moja kwa moja ya mbunge wa kike au mwakilishi wa kike katika bunge la taifa ni utunzaji wa sheria, ni oversight, ambayo ndio yale yale majukumu ambayo yanafanywa na mbunge aliyechaguliwa katika constituency. Ingelikuwa ni bora, na ninatarajia kwamba mahali tumefika na kizazi cha sasa, tuna uwezo wa kufanya uamuzi utakaohakikisha ya kwamba jinsia zote zimewakilishwa katika masuala ya uongozi, ili tuweze kuondoa nafasi hizi za mwakilishi wa kike. Kwa sababu gani tuwe na mwakilishi wa kike? Basi wanaume pia wawe na mwakilishi wa kiume. Lakini ikiwa ni kwa minajili ya utunzi wa sheria na uwakilishaji, basi generation ambayo iko sasa, kizazi cha sasa, nina uhakika ya kwamba kwa tajriba, kwa kiwango cha elimu walichonacho, wanaweza fanya uamuzi bora zaidi kuliko kizazi ambacho kiko mbele yetu, ambacho pengine kulikuwa na watu waliokuwa na kasumba ya kuwa mwanamke hawezi kuongoza. Jambo hili limetufanya ya kwamba wakati mwingine tunapata ndio katika kaunti tunalazimika kumchagua mwakilishi wa kike, lakini pengine tunalazimika kumchagua mwakilishi wa kike kutoka kwa puli ya watu ambao hawawezi ongoza au ambao hawana ari ya uongozi. Lakini kwa sababu ni mpaka tuwe na mwakilishi, inabidi tumchague hata kama ni mbaya. We are choosing between devils, who is a better devil, so that we have a representation. But if we are allowed to do that election at the constituency level, We can even go into proportioning, or we go to representative democracy the way it is done in South Africa. We may think of even changing the constitution so that the party presents to us a list of aspiring women MPs, so that when we go for election, we vote for a party. If a party wins, it is given, for example, 200 seats, the way UDA has 150 seats. Automatically from that, 1/3 of the elected leaders must be of either gender and must be youth representative in nature.
Naam, hili swala zima ambalo tunalizungumzia, niseme kwamba kwa kipindi cha karibia mwezi mmoja umepita, tumekuwa na haya mambo ambayo tunayazungumzia leo kuhusu uongozi mbaya, viongozi ambao hawawajibiki, viongozi ambao wanatumia miradi ya maendeleo iliyokwama kuweza kuwahadaa na kuwalaghai wananchi kila wakati, na viongozi ambao wako pale kuweza kujinufaisha.
Ndio.
Manake mwanzo tumekuwa na swala la ufisadi katika taifa la Kenya. Wakati ambapo tulikuwa na second reading ya mswada wa fedha mwaka 2024 kabla iende kwa third, ndio shida ikawa imetokea na vijana.
Ndio.
Tulikuwa na madai kwamba wale ambao walipiga kura ya ndio kuunga ule mswada kwenye hatua ya tatu walikuwa wamepewa hongo fulani. Ni matamshi ambayo yalikuwa yanatolewa na baadhi ya viongozi na baadhi ya Wakenya, lakini ni swala ambalo hatujui. Lakini basi ufisadi umekuwa ni swala ambalo limekuwepo katika taifa la Kenya kwa miaka mingi. Na kiongozi wetu ambaye ni kiongozi wa taifa Rais Dr. William Ruto asema kwamba atawakabili wafisadi, lakini vijana wa Gen Z wanasema hadi kufikia sasa in fact ndio imekuwa mbaya.
Jambo la kwanza, mambo ya hongo yale ambayo hatuwezi thibitisha ni vigumu kuyaongelea. Kwa sababu jambo la kwanza, sisi wale wabunge ndiposa tuwachague. Naongea kama mtu aliyesimama kiti katika kaunti, katika taifa la Kenya. Wewe unataka upewe hongo ndio uende kumchagua mbunge atakayekuwakilisha. Wakati mwingine kama kweli kulitokea ya kwamba walipewa hongo, basi ni sisi wananchi ambao tuliwafunza wale wabunge, kwa sababu tunawalazimisha au tunawaomba hongo ili tuwapigie kura. Hao wakitoka hapo watafanya nini? They cascade it to a higher level. They ask also. Ndio sisi tupige kura, pia sisi tulilipa ndio tukapigiwe kura. Kwa hivyo kama kuna huenda ikawa mazungumzo yale ni ya kweli, sisi wananchi ndio wenye makosa. Tunafaa kuwa katika kiwango ambapo tutawachagua viongozi wetu kwa sababu ya misimamo walionayo na sio kwa sababu ya hela walizoko nazo. Kwa sababu nina 100% ikiwa katika uchaguzi mdogo wa useneti mwaka 2022 watu wangeangalia misimamo na ajenda waliokuwa nayo viongozi waliokuwa wamesimama kiti hiki ile, basi matokeo hayangekuwa ambayo tuko nayo siku ya leo. Lakini kwa sababu watu au wananchi wamejiweka katika ile nafasi ya kwamba ni lazima wapewe rushwa ili kushiriki uchaguzi, basi ndio maana tuna uongozi mbaya. Wananchi wa Kenya wale ambao tuko katika kizazi hiki kipya kinachopigania mageuzi, tujue ya kwamba hatutakuwa na mabadiliko ikiwa katika uchaguzi tutategemea rushwa ili tuweze kuchagua viongozi. Tuangalie maadili. Bure tutakuwa na scenario ambayo mambo ambayo tunalalamikia leo, yale malalamishi yatakuwa kuweko tena mwaka 2028, 29. Hilo la kwanza. La pili, ni vibaya sana kwa sisi kuweza kuzungumzia ulaji wa rushwa katika bunge ambapo sisi si wanabunge au si wanachama, hatuko katika lile bunge. Pengine huenda ikawa tungepata wale ambao wamethibitisha ya kwamba walipewa ile hongo na waende katika macho ya umma ili tuwaamini, katika macho ya umma warudishe pesa zile, sio tu kwa aliyewapa, bali kwa tume ya kupambana na ufisadi nchini, wapeane zile hela, aseme nilipokea hela hizi siku fulani, saa fulani, katika eneo fulani, nilipewa kwa sababu ya kufanya nini? Ya kupiga kura ya ndio au la katika mswada fulani katika bunge. Nilipewa na kiongozi wa walio wengi au nilipewa na msaidizi wa kiongozi walio wengi. Iende ibainike bayana, iwekwe katika ile statement ambayo ichukuliwa katika tume ya kupambana na ufisadi, ndipo tutajua ya kwamba kuna ukweli kwa yale ambayo wanasema.
Naam.
Tukizungumzia suala la uongozi, tumeweza kusikia siku za hivi karibuni kwamba kumekuwepo na utofauti kidogo, ni kama usemi wa naibu rais Rigathi Gachagua na usemi wa Rais William Ruto hauendani. Ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumziwa na baadhi ya wachambuzi kwamba usemi ule unafanya Wakenya wanakuwa na dukuduku kwamba kwa nini naibu rais amesema hivi alafu rais amesema hivi. Ilianza na wakati ambapo kulikuwa na hotuba, wakati rais alikuwa anazungumza kuhusu kuweza kutupilia mbali ule mswada wa fedha mwaka 2024, kwa sababu yeye alihutubia taifa akiwa jijini Nairobi.
Nairobi.
Alafu muda mfupi baada yake akazungumza akiwa Mombasa naibu rais Rigathi Gachagua, na Wakenya walifuatilia ile hotuba na wanasema kwamba kulikuwa na utofauti kidogo, inaashiria kwamba kuna vile mambo hayaendi sawa. Wewe umesema kwamba wewe ni mfuasi wa UDA na kwamba unapenda, wewe ni mwanachama wa chama cha UDA.
Ndio. Mimi ni mwanachama wa chama cha UDA. Sio mfuasi, mwanachama.
Okay. Na umesema kwamba unatarajia kwamba serikali iliyoko mamlakani ya Kenya Kwanza, ambayo UDA ni miongoni mwa chama kinachotengeneza ule muungano, kwamba iendelee kuwa uongozini na hata baada kwenye uchaguzi ujao pia kwamba tumchague Rais Dr.
Ndio.
William Ruto kuwa katika muhula wake wa pili. Lakini wewe kama mwanasiasa pia, kwa sababu ulisimama kiti cha siasa, bado wewe ni mwanasiasa na unatarajia kuwa kwenye siasa, unasema vipi kuhusiana na usemi wa Kenya kwamba ni kama kuna kidogo usemi wa viongozi hawa wawili hauendani?
Ndio. Kunapo kuweko hata katika ile kreti ya chupa za soda mpaka kuweko na kugongana kidogo, haimaanishi ya kwamba chupa zile zitapasuka kwa sababu ya ile kutengezeka. Hilo ndilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais anafaa kujua kwamba yeye ni naibu wa rais, yeye si rais. He must ensure that he is the first adherent to the protocols of this country. That is the first thing. Ya kwamba rais wa jamhuri, ingelikuwa bora kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua angelitoa hotuba yake kabla rais hajatoa hotuba yake. Lakini wakati rais wa jamhuri anapotoa hotuba yake, kisha naibu wa rais anajitokeza kwenda kutoa hotuba inayoonekana kukinzana, inayoonekana kana kwamba inawaunga mkono na vile vile kufanya mambo yanayoenda kinyume kidogo na uongozi au na zile semi za rais, basi ni jambo linaloweza kuleta tashwishi. Lile ambalo ninajua ya kwamba kwa sababu kumekuweko na kikao cha baraza la mawaziri, nafikiri pia katika mazungumzo yake katika mtandao wa X siku ya Ijumaa, nafikiri rais alisema ya kwamba huwa ana nafasi ya wakati mwingine ya kuwakosoa na vile vile kuwarekebisha wale ambao wanafanya kazi pamoja naye. Na ninaamini ya kwamba katika swala hili, kama hajakuwa na nafasi ya kumkosoa, kumshauri na kumwelekeza naibu wake, basi rais pia atakuwa amefanya makosa, kwa sababu hatutaki kuwa katika nchi ambapo tutakuwa kila wakati tunashuhudia scenarios ambazo rais wa jamhuri na naibu wake ni kama hawako katika mrengo mmoja. Jambo la mwisho kutokana na hilo, wakati wowote kunapokuwa na msukosuko, haswa katika serikali za kaunti, tumeona sana manaibu gavana wakijitenga moja kwa moja na gavana wao. Hakuna naibu gavana aliyejitokeza moja kwa moja kumuunga mkono gavana wake anapokuwa katika misukosuko. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kulingana na mimi, kuna kasoro iliyofanyika wakati wa uandikaji wa katiba tunayoitumia kwa sasa, ya kwamba naibu wa gavana na naibu wa rais wanajua ya kwamba kesho rais asipokuwepo, mimi ndio gavana, mimi ndio rais. Na nafikiri hapo ndiko kuna katofauti kidogo, ya kwamba pengine katika hekaya hizi zote, katika misukosuko hii yote, kwa sababu Rigathi Gachagua ni binadamu kama mimi na wewe, amekaa akaona akasema, lakini si Mheshimiwa William Ruto akiondoka mimi ndio rais. Kwa hivyo anajaribu kufanya ile inaitwa acts of balancing, kwamba asionekane anampinga rais na asionekane anamuunga mkono rais. Hilo ni jambo ambalo linaweza likatusababishia mgogoro ambao hautakuwa na mwisho.
Na nafikiri ni jambo ambalo kipengee hicho katika katiba ni wakati mwafaka kiweze kuangaliwa. Tulikuwa tunasema ya kwamba ile katiba inahitaji kufanyiwa audit. Wengine wamesema ya kwamba hatuja implement fully, hatuwezi fanyia audit. Lakini miaka 12 baadaye nafikiri kuna vipengee ambavyo tunafaa kuviangalia ili kuhakikisha ya kwamba pengine ule msemo wa kusema kwamba kukitokea rais hata kuwepo mamlakani, pengine tuondoe kile kipengee na tuseme asipokuweko naibu wa rais anaruhusiwa ku act kwa siku 90. Pengine itapunguza, pamoja na ile ya gavana, itapunguza zile cheche na zile ari walizoko nazo manaibu gavana ya kutaka kunyakua uongozi wa kaunti zao au wa taifa kupitia mbinu ambazo si sahihi.
Naam, asante. Pengine ni swala nzuri ambalo lazima tulikuwa tuliguzie kwa sababu lipo katika mawazo wa Kenya na ni vizuri kuweza kuliangazia ili pia Wakenya wajue hali inakuwa vipi. Tukimalizia, maanake tuna muda mchache kuweza kuhitimisha kabla tumalize awamu ya pili ya West TV Staftahi kuhusu hali ya taifa. Wakenya hao hao ambao wanazidi kutetea haki zao, wanasema kwamba wana haki kuweza kuona kwamba wanajizungumzia kwa sababu hawajakuwa wakihusishwa kikamilifu. Wanasema kwamba serikali imewafeli kwa asilimia kubwa. Wewe kama wewe sasa unasema kwamba serikali pengine kwa kipindi imekuwepo, maanake ni chini ya kipindi cha miaka 2, unahisi kama kwa asilimia fulani imewafeli Wakenya?
Ndio matarajio ya Kenya, serikali yetu haijatimiza matarajio ya Wakenya, kwa sababu matarajio waliokuweko nayo Wakenya kutokana na semi na msimamo wa Rais William Ruto yalikuwa ya hali ya juu sana. There was over expectation. Over expectations. Na pengine kwa sababu ya changamoto ambazo kama serikali tulikumbana nazo au kama serikali ilikumbana nazo ilipochukua hatamu za uongozi, ikiwa ni changamoto za ubadilishaji wa sheria na vile vile utekelezaji wa mambo kadhaa na taratibu kadhaa zilizokuweko mbeleni na kuweza kubadilishwa, pamoja na mambo mengine mengi yakaweza kuisababisha pengine serikali ikawa imetepetea kwa kiasi kuweza kutimiza ahadi ilizotoa kwa wananchi, na hivyo basi wananchi wengi wameanza kupoteza au waliweza kupoteza matumaini, kwa sababu nafikiri ile scenario ambayo tulikuwa tumeiweka wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu ni kwamba ndani ya majuma mawili au pengine baada ya mwezi mmoja au pengine baada ya miezi mitatu Kenya itabadilika. We built a hope that Kenya will have a turnaround within a very short period of time, which probably was a mistake on our side. But we needed to build hope so that we can be able to gain, so that we can be able to lift the aspirations of Kenyans. It might have costed us because that hope is what is making them now lose faith with the government. And the government really requires probably more time to be able to align its agendas to the day-to-day running of the government agendas. Kwa hivyo yale ambayo mimi nafikiria ni kwamba as much as tuna mipango ambayo tulikuwa nayo kwa sasa, nafikiri rais alivyofanya kuwasikiza wananchi ni la muhimu zaidi. Alivyowasikiza wananchi, basi yatumie zile semi alizopata kutoka kwa wananchi, yale mapendekezo aliyopata kutoka kwa wananchi. Kitu ya kwanza kuweza kuirudisha Kenya katika hali ya kawaida kabla tuende kwa ile take off ambayo tuliwaahidi, irejelee katika hali ya kawaida, kisha tuende katika ile take off ambayo tuliwaahidi Wakenya wakati wa kampeni za mwaka 2022.
Naam, asante.
Na ni lazima niseme hivi, isinukuliwe ya kwamba mimi kama mwanachama wa UDA ama kama wanachama wa UDA wamesema, nina msimamo wangu binafsi kama mwanachama wa UDA na kama kiongozi, na zile semi ambazo nimetoa ni maoni yangu ya kibinafsi, sio ya chama cha UDA. Ingawa mimi nawania kuwa kiongozi wa chama cha UDA katika kaunti ya Bungoma, lakini semi zile Ni zangu kama kiongozi anayefikiria, anayewaza mema kwa ajili ya taifa la Kenya na anayesikiza ground anavyosema Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Naam, asante. Pengine kwa dakika moja tu uzungumze na vijana kidogo kuhusu mipango yao, maanake tayari wana mipango na bado kuna mipango wanatarajia kuitekeleza. Kwa dakika mbili tunawaambia vipi vijana?
Jambo la kwanza nataka kusema hivi, the opposition has failed in its role. Ile kazi ambayo inafanywa na Gen Z na millennials at the moment ni kazi ya opposition. So the opposition has failed. The opposition has failed. It is not there. So the opposition is not an alternative to this government. It can never be an alternative because it is not there. It is dead or it has failed. It has dysfunctional leadership. It is rudderless, as the president used to say that time. It is rudderless and it cannot lead this country. The young people have taken up the responsibility of the opposition to put the government on toes. That is what this government required from the first day. The president and all those who are working under him might have thought we have no opposition, and probably sometimes you could think hakuna mtu ambaye ananipea pressure sana, kwa hivyo wakati mwingine unatoa mguu kwa accelerator. Lakini kile ambacho vijana wa karne hii wanafanya kwa sasa ni kuweka pressure, putting the government on toes, that the government must do the right thing at the right time, using the right laws in the right ways. And that should continue. I am not saying that they should be on streets every day, but I encourage that we must find a way of ensuring we exert pressure to this government so that it delivers what it promised the people of Kenya.
Naam, asante.
But this must be done strategically. I said last time, the Gen Zs and millennials in their demonstrations are lacking strategy. This must be done strategically. I have seen some angle towards strategy. Now, the push is for IEBC, and I want to encourage them. Stop singing Ruto must go. Let us have the IEBC in place. Today, in the public glare of camera, the president will be signing into law the IEBC Amendment Bill. And I would advise, ingelikuwa vyema kwa hao wananchi ambao wanasema wanataka kuenda kuzuia biashara kwenye streets, wasiende kwenye streets. Rais atakuwa pale KICC, waende pale washuhudie akiweka kidole katika ile bill ya nini ya IEBC. Akimaliza vile wamwambie rais, umefanya moja. Zile wills za kuhakikisha ya kwamba tuna IEBC in the next few days ziweze kuwa rolled out, ifanyike haraka. Wale intern medical practitioners ambao wamepiga kambi katika Afya House, rais alituahidi anatafuta pesa ya kuwaandika kazi, ili MOU ilisema tarehe 1 Julai. Tarehe 1 Julai imefika, hatujui kwamba finance bill haikupita, kwa hivyo hakuna hela. Rais, wewe ni baba, ikiwa watoto wako njaa, tafuta chakula uwape.
Asante.
Wale intern JSS teachers ni watoto wake, wakiwa njaa, yeye ni baba, atafute chakula awape. Mimi bado namuunga mkono Rais William Ruto na na imani ya kwamba amesikiza sauti ya vijana wa taifa la Kenya na atachukua mwelekeo mpya kuhakikisha ya kwamba taifa hili linaenda mahali inavyotarajiwa.
Naam, asante. Naamini kwamba tungekuwa na muda, tuna mengi tungeyazungumzia ambayo yanamfaa sana Mkenya, lakini kwa yale ambayo tumezungumza yatamfaa sana Mkenya, hasa kwa wakati huu ambapo hali ya taifa iko jinsi ilivyo. Lakini sisi tunamaliza awamu ya pili ya West TV Staftahi kwenye hali ya taifa. Tumekuwa na mgeni wetu Bwana Julius Masinde, mimi naitwa Winnie Wanyonyi, mwelekezi wetu Kelvin Kibet. Tutakuwa tunapisha wale ambao wanaingia kwenye awamu ya tatu ya The Morning Scoop. Tunasema asante, tunakutakia siku njema.
Ilivyo.
Dear Dad, in my entire life, I have never really held a conversation with you. You see, I feared. I feared not so much how you'd react if I told you exactly what was in my heart, but that you wouldn't even listen. So 25 years of silence, and here I am with a pen and a paper attempting to tell you that there are things you